Date moja kwa wiki na mpenzi wako ni kidonge cha kuongeza kinga ya mapenzi, kupambana na matatizo nyemelezi na kufanya mahusiano kudumu kwa muda mrefu. Upendo ni dawa ya magonjwa mengi. Ukiwa na mtu au watu mnaopendana umelindwa na mengi. Kutofautiana sio tatizo, tatizo ni hizo tofauti zinavyotumika. Maji na unga ni tofauti, ila huchanganywa kutupatia ugali. Duniani watu wabaya wapo, inawezekana mmoja wao akawa ni ndugu yako, rafiki yako kipenzi, mzazi wako au hata mpenzi wako. Kidogo ulichonacho leo kisikutishe kwamba kesho itakuwaje. Wakati mwingine ya kesho yanapatikana hiyo hiyo kesho, ingawa kesho ina tabia ya kututisha tunapoifikiria kwa mtazamo wa leo, kumbe leo sio kesho. Akiba isiyo na malengo ni rahisi kutumika, yenye malengo sio rahisi kutumika. Jia. Leo ni siku nzuri na nyepesi kama tutoibebesha mizigo ya jana na juzi. Ukiona kila mtu anakupenda basi unaishi nje ya mipaka yako. Huwezi kumfurahisha kila mtu ukiwa ndani ya misingi sahihi ya maisha yako. Naweza kushindwa kukukumbatia ukiwa mbali, lakini siwezi kushindwa kukuweka moyoni. Usiruhusu maneno yaongoze mfumo kamili wa maisha yako. Siku zote si kila mtu atakutendea vile unavyotenda wewe, kwa sababu moyo wako haufanani na kila mtu. Huwezi kuzuia kupitia hali ngumu katika maisha, lakini unaweza kujenga ujasiri na imani ili kuvuka hapo ulipo. Muhimu kujua unaelekea wapi na si changamoto zinapunguza nguvu yako. Anayekupenda na anayependa mafanikio yako atakuwa tayari kwa ajili ya kukuambia ukweli katika udhaifu wako, na wewe uweze kujifunza katika udhaifu.
Anza.